Jambo yani limekuja ghafla sana. Sasa ndugu yangu hata kunishtua ndugu yangu. Eh? Umekaa na jambo peke yako.
Wewe acha tu.
Sasa acha nini mama? Tunafanyeje?
Kikweli hata mwenyewe sielewi, yani sielewi hata kwa kuanzia.
Wangu unajua umepiga bei kubwa. 200,000 tunaitoa wapi kwa sasa hivi? Hmm? Kwa hiyo unavyoona usaa wenyewe 200,000 tunatoa wapi?
Oh, mjomba naye alisema anakuja, lakini mpaka sasa hivi bado sijaelewa.
Mjomba. Kwa kasema anakuja.
Nilienda kwake pale akasema kwamba anakuja nyumbani.
Kwa mjomba akasema anakuja.
Nilienda kwake pale akasema kwamba anakuja. Ila mpaka sasa hivi bado sijamuona.
Sasa sikia, hapa cha kufanya hapa hatuna budi. Tumsikilizie mjomba kama atafika kwa siku kwa wakati huu. Lakini ujue bado unadhani umeelewa ulivyosikia pale ulivyoambiwa. Umeambiwa hawaanzi matibabu bila hela. Tunapataje hela?
Au mwenyewe sielewi nafanyaje yani.
Sasa cha kufanya hapa ni jaribu kutoka. Jaribu kutoka bwana. Mimi nitoke hivi nikaangalia mitikasi yangu kama inawezekana tupate chochote kitu tuweze kumsaidia bibi mkubwa. Kwa hiyo jaribu kama kuangalia, nenda tena kwa mjomba au nenda kwa majirani hapa wa karibu karibu. Ndio tukapate chochote kitu.
Basi sawa, hiyo halina shida.
Basi ngoja basi nielekee basi kwenye mitikasi yangu hapa na chochote kitu nitaleta.
Sawa basi, nashukuru. Ah, jirani.
Pita. Vipi mwanangu?
Sawa.
Kwema?
Oh, sio kwema.
Vipi tena mama bado?
Kiufupi hali ya mama ndio imezidi kuwa mbaya zaidi.
Tena?
Ndiyo, na hapa sasa hivi nimetoka hospitali.
He, imekuwayo?
Ndiyo, na hapa nimejaribu kuingia mtaani hapa nipate chochote kitu, maana kuna hela inahitajika hospitali kwa ajili ya matibabu.
Pole sana mwanangu. Kwa hiyo umefanyaje sasa hapo Pita?
Kifupi najaribu kupita kwa majirani, kwa ndugu ili niweze kupata mchango wowote, kwa sababu kiufupi yani hela hiyo inayohitajika ni nyingi na mimi siwezi kupata hela hiyo kwa wakati huu.
Aisee, kweli ni changamoto. Ila aisee.
Na nilikuwa nakuja kwako hapo, kama una chochote unaweza kunisaidia.
Ah, kwangu.
Eh.
Mimi ndo nimeshatoka hapo, alafu sasa aisee nyumbani kwangu sina chochote, yani sina hata hela unavyoniona hapa. Mwewe ndo nimetoka nyumbani naenda kwenye mihangaiko.
Sawa basi, ngoja nipite mitaani huko kama nitapata chochote.
Mimi nikuombee tu heri mwanangu, Mungu atakusaidia.
Sawa, nashukuru.
Haya, asante, bye.
Ah, sawa.
Maisha yenyewe yamekuwa magumu hela nao, lakini hapa wenzako. Napambana na hali yake.
Odi odi.
Jambo sana.
Kwa vipi mwanangu?
Safi tu.
Kama kawaida.
Fresh.
Ah, afadhali hata nimekukuta.
Mm.
Bangu na matatizo hapa.
Eh.
Kiukweli hapa yani nimechanganyikiwa kabisa.
Unaikiwa na nini?
Bi mkubwa yupo hospitali hapa na inahitajika hela nyingi.
Eh.
Alafu mwenyewe nikiangalia hapa mchongo wangu haiendi kabisa.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo najaribu kupita kidogo mitaani mitaani humu nipate chochote niweze kumsaidia mama yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema nije kwa rafiki yangu hapa, labda naweza nikapata chochote. Kienda kwa mjomba nako nitaongezea pale. Basi au nitaenda hospitali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba hapo kama kuna chochote uweze kunisaidia.
Chochote hapa ngoja nikupe. Na kama 200,000 hapo. Nilikuwa na 200,000 lakini pesa yote imeenda kuonga yani.
Kwa shida ya vijana hiyo. Sawa mwanangu, ngoja basi nipite pite hivi kidogo maeneo.
Sawa.
Nioshe kwa mjomba.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, haina shida hiyo.
Haya.
Sawa.
Karibu. 200,000 wewe kuweza nini wewe?
Odi. Mjomba. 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 Odi.
Hizi maisha yenyewe magumu. Mimi mwenyewe nina shida na wewe. Mjomba, mjomba, mjomba.